Zima.
Mzima.
Waitwa nani?
Naitwa Sam.
Okay, Sam. Warembo umewaona?
Nimewaona.
Okay, so wewe binafsi, hebu msogelee huku. Kaa mbali na mimi. Mrembo gani, I mean, aina gani ya mrembo ambao you're looking forward kumpata leo?
Kwanza niwape sifa yao, wamependeza.
Wow.
Yeah.
Watoto warembo.
Wazuri
Ah, vitu vyako kabisa.
kabisa.
Okay. Sasa mimi natamani unaambia pia unajishughulisha na nini na una umri gani?
Mi na miaka 26, ni downtown tumishemishe.
Okay. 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 Na unakumbuka zawadi yako ya mwisho umemhonga mdada ilikuwa ni zawadi gani? Ya gharama sana. Ni kutoka hiyo yani.
Nilimnunulia iPhone
iPhone ya ngapi?
11.
Okay, that's good actually. That's not bad at all. Okay, mrembo wetu mpenda hela huyu wa kwanza. Sasa tena tukasikia kuna sababu nyingine tofauti na hela. Au vipi sote tukamuone mrembo wetu jamani.
Yeah.
Lakini kwa nini wewe ni mkorofi? Utapata mume kweli shoga yangu?
Ni mzuri lakini he's short.
Okay. Okay.
Alafu sipendi mwanaume anaovaa socks na viatu ya.
Nandala. Okay.
Kwa hiyo otherwise he's cool.
Okay. Na hata kwenye hela sio shida.
So shida.
Okay.
He's like a gentleman hata alivyokuja.
Okay. Wow, that's good. Wewe ni mkaka gentleman, umesifiwa kwa hilo. Kwa hiyo una lipi la kumwambia mrembo kuhusiana na muonekano wa viatu?
Kwa upande wangu mimi sina cha kumwambia, ila ni mapendekezo yake, kwa sababu hata mimi mwenyewe napenda piskali, lakini sipendi zinavyovaa gauni.
Okay. Okay.
Yeah. Kwa hiyo mimi sishangai.
Okay. Basi sawa.
Yeah. Ila ni mzuri.
Okay.
Yeah.
Mashallah. Haya, warembo hawajapop mabaluni watano. Tuanzie hapa. Kwa nini hujapop baluni mrembo?
Nimemwelewa.
Okay.
Napenda kaka fulani ambao juu ni wapana yani.
Okay.
And then hapa kwenye tumbo ni mwembamba, yani kama na six pack yani hivyo, ingawa hajavua shati ila nimemsoma tu.
Ah, wacha ushascan.
Yeah, yani msoma, nimemzoom, nimemuelewa.
Okay.
Yani shoti yuko vizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kabla sijakupa wewe, tunawasikiliza wote ambao wamekuachia baluni alafu tutarudi kwako mrembo. Hatimaye umeguswa moyo. Tuambie.
Mstaarabu.
Okay. Gentleman. Okay. Umeona kwetu ulikochukua? Sisi tumeharibu wapi? Okay. Mama. Kipi kimekuvutia?
Yaani ni mpole, anaongea kiustaarabu du. My God.
Yaani, amekugusa moyo wako.
Amenikosha, amenikosha.
Oh. Okay, wewe mrembo wangu, kwa mara ya kwanza nakuona na baluni halijabonyezwa, halijapasuliwa.
In short ni smart, mpole, yani ni vitu vyangu kabisa.
Okay. Okay, kabisa. Kimekukera nini shoga yangu mpaka ukapasua ile baluni?
Ni mzuri, sio mbaya. I mean, wanasema handsome and he's a gentle person.
Okay.
Lakini mimi aliposema hapendi mwanamke ambaye anavaa gauni. Actually, sasa ushasema mwanamke, mwanamke as mwanamke. Unataka awe anavaa suruali kila siku au anavaa sketi kila siku? Anatakiwa abadilishe looks as you already say she's a girl.
Okay. Nasikia lakini?
Inategemea na gauni aina gani. She's beautiful. Kavaa gauni lakini tofauti na yeye.
Okay.
Ezen pendeza.
Point of correction. Basi ungesema ni gauni ya aina gani? Ndio maana kuna mtihani alafu kuna kufeli.
Ndio maana nilisema mwanzo sipendi mwanamke ambaye anavaa gauni ndefu.
Ungesema take it easy bro.
Yeah.
Ile actually ni mid dress and ina mpasuo.
Yeah, sijaipenda.
Mi sioni. Okay, wewe hujaipenda on your side na mimi pia sikukuelewa tu hapo kwamba ni magauni ya aina gani.
Yeah. Okay. Sawa.
Huyu mrembo nilichokuja kugundua, usipojieleza you ain't gonna make it kwake. So, warembo ambao wamechagua mkaka, naombeni mpige hatua moja mbele, ambao bado mabaluni yenu hajapo. Just one step ahead. Hatua moja tu mbele unapiga. Sogea. Choice ni ya mkaka. Nani ambaye anakugusa moyo wako? Unaanza na wawili, then katika hao wawili utachagua wawili. Kwa unaweza ukauliza maswali alafu tukajua unaondoka na nani.
Yaani ungerudia tena.
Yaani umechaguliwa na wasichana wanne.
Yeah. Ndio.
Ili kuweza kumpata mmoja, inabidi uchague wawili kwanza, alafu kwenye wale wawili uchague mmoja.
Moja.
Kwa hiyo cha kufanya ili kuweza kuwapata, unaweza kuwauliza maswali au ukazingatia sifa zako tu mwenyewe ukachagua. Kama unaweza kuchagua directly from hawa, mmoja ni huyu na sababu sawa. Kama unataka kuwapa nafasi ya kujieleza, sawa.
Niwape nafasi ya kujieleza.
Okay. Swali gani unataka kumuuliza mrembo?
Unanionaje ukiniangalia?
Ni smart, mpole.
Okay.
Yeah.
Okay.
Thanks.
Okay. Next one.
Unanionaje ukiniangalia?
Koma leo.
Nimekupenda muonekano wako, jinsi ulivyovaa, yaani umevaa kiheshima, ndio nilichokupendea.
Asante.
Okay.
Ah, kwa mrembo hapo. Unanionaje tena? Narudia tena swali la tatu ukiniangalia.
Unaonekana mstaarabu, kijana uliotulia, upo smart.
Sawa.
Last but not least.
Kwa madamu wa Sinza.
Sinza kwa kina Chino.
China wana mali. Unaonaje ukiniona?
Ah, uko vizuri. Yeah, yani na body pia nimekupenda, yani uko vizuri yani. Okay, body yako nzuri, hongera.
Asante.
Mzee una machaguo ambayo sio wa kuyapata.
Mpaka mimi mwenyewe moyo unanienda mbio.
So nani na nani wanapita kwenye mchujo wako wa kwanza?
Nafikiria niwachague wawili wapi kwa sababu wote wako vizuri.
You have to choose wawili.
Huyu wa kwanza na wa mwisho.
Okay. Njoo mbele mrembo wangu. Na mwisho.
Yeah.
Oh. Okay, ambao hamjachaguliwa mrudi nyuma, mpishe warembo walimbwende. Haya, mchuano ushakuwa mkali. Sogea huku mrembo wangu. Okay, sasa hivi unaenda kutumia kigezo gani kuchagua kubaki naye?
Kifikiria. Unapenda mwanaume ambaye anapenda kufanya mazoezi?
No, hapana.
Wewe?
Mimi napenda.
Napenda.
Yeah.
Mambo ya gym gym.
Yeah, gym gym yani six pack nini hivyo yani.
Basi mimi nampenda huyu hapa.
Ah! Kwa nini umemchagua ambaye hapendi vitu unavyofanya?
Yeah.
Kwa nini umemchagua ambaye hapendi vitu ambavyo unavifanya?
Kwa sababu ndio maana nimemuuliza, unapenda mwanaume anayependa gym? Akasema hapendi.
Okay.
Huyu anapenda mwanaume ambaye anafanya mazoezi. Sasa mimi sipendi gym, ila napenda mazoezi ya kawaida tu.
Okay.
Yeah.
Haya mwaya, rudi mrembo wetu wa Sinza.
Naona kama utaendana naye tukiishi pamoja.
Okay. So, finally our first match imepatikana kwenye Love Seekers episode hii ya kwanza. Hongera sana ziende kwa warembo hapa kwa kuweza kushiriki, wale ambao wamechaguliwa kutoka kwenye michujo, lakini pia hongera nyingi sana ziende kwa mrembo wetu. Hebu wakumbushe unaitwa nani?
Brina.
Okay, Brina, kwa sababu ameshine siku ya leo na amempata mwenza wake. Yaani swali lake lilikuwa la mtego sana.
She's beautiful.
Ni mrembo sana, yaani umejiopolea.
Nzuri. Yeah.
Kwa hiyo sasa jamani, usiku wa leo tumepata match moja, mkaka amempata mdada, na kwenye Love Seekers tunasema ni achievement kubwa kwa sababu hata mmoja tu kupata mpenzi is not an easy job. So tumebakiwa na warembo watano ambao hawajawapata wapenzi bado, hawajapata wenza, na najua ya kwamba kuna wakaka wengi sana pia tayari washatuma maombi wanatamani kuja kutafuta wapenzi. So tutakutana next episode tukiwa na wakaka wengine, lakini warembo hapa kama watakuwa hawajakata tamaa ya kutafuta wapenzi, bado wataendelea kuwepo huku wakiendelea kutafuta wale watu ambao wanahisi watawafaa kwenye maisha yao. So this was episode 1 ya Love Seekers. Kama umeenjoy, usisite kufuatilia next episode kwa sababu good things are coming.